Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Rais William Ruto amesalimu amri na kuangazia masuala yaliyokuwa yameorodheshwa kama matakwa ya chama cha ODM kabla ya kuwa na mazungumzo yoyote. Haya yakijiri, rais ametangaza mawaziri zaidi kwenye baraza lake ambapo baadhi ya mawaziri ni kutoka chama cha ODM. Kwenye hotuba yake, rais amesema kuwa wote waliokamatwa bila makosa wakati wa maandamano wataachiliwa bila dhamana yoyote na kutangaza namna atakavyopambana na ufisadi, masuala ambayo ODM walikuwa wameelezea. Daniel Kariuki amerejea kutoka Ikulu na sasa anaarifu.
Rais William Ruto ametangaza kikosi cha pili cha baraza la mawaziri ambapo ODM imefaidi pakubwa.
This is a problem of making it very confidential and not allowing many people to have a look at it.
Viongozi kwenye chama cha ODM wakionekana kuingia kwenye serikali. Naibu kiongozi wa chama cha ODM Wycliffe Oparanya ameteuliwa kwenye wizara ya mashirika ya umma. Naibu wa pili chama cha ODM na aliyekuwa gavana Hassan Joho wizara ya madini na uchumi wa bahari. Mwenyekiti wa ODM John Mbadi wizara ya hazina ya fedha, huku Opiyo Wandayi ambaye amekuwa kiongozi wa walio wachache kwenye bunge la kitaifa akiteuliwa kwenye wizara ya kawi.
For their commitment and reiterate my pledge to engage alongside them in a national conversation that is inclusive, citizen-centered, and aimed at consolidating and accelerating the actualization of inclusive growth and national transformation.
Hata hivyo, mawaziri kadhaa waliokuwepo kwenye baraza la mawaziri la hapo awali wamerejea. Hawa ni pamoja na Kipchumba Murkomen ambaye ameteuliwa wizara ya michezo na vijana, Justin Muturi wizara ya utumishi wa umma, Salim Mvurya wizara ya biashara, Alfred Mutua wizara ya leba, huku waziri mmoja tu sura mpya Stella Soi Langat kwenye wizara ya jinsia akitangazwa.
I am acutely aware that the responsibility of managing the affairs of the country vested in the cabinet, in the expanded cabinet, will require of us to work together.
Hata hivyo, rais ameonekana kusalimu amri kwenye masuala kadhaa ambayo chama cha ODM kilikuwa kimeyatangaza kabla ya kujumuika serikalini na kuwa na mazungumzo. Rais akiangazia haya yakiwemo kuachiliwa kwa waandamanaji wasiokuwa na hatia. Rais amekubali. Swala la ufisadi pia ameliangazia pakubwa. Ametangaza mikakati 7 ambayo atatumia kukabiliana na ufisadi.
I want to give the people of Kenya an assurance that our government listens to them and that for the last 1 month, I have led the government in engaging and listening to citizens from all walks of life as they express themselves in different forums.
Ruto amependekeza marekebisho kwenye sheria za ushahidi na mashtaka na mengine ambayo yatasaidia kukamilisha kesi za ufisadi haraka iwezekanavyo na kwa kipindi cha miezi 6. Vilevile akitangaza mbinu ya kuhakikisha kuwa maadili ya kupambana na ufisadi kwa hali ya juu. Rais pia ametangaza kuwa zaidi ya shilingi bilioni 400 hutumika kwa malipo ya masalio ya kodi za ziada ya VAT, jambo alilosema linafanyika kwa njia isiyokuwa wazi, akisema yuko tayari kuweka mikakati ya kupunguza utumizi wa fedha za umma.
I have engaged with the parliamentary leadership and asked Parliament to expeditiously pass the Conflict of Interest Bill with the explicit caveat that I shall veto any bill enacted if it does not establish the highest bar with respect to accountability, integrity, and anti-corruption.
10 waliotajwa na Rais William Ruto majina yao yatawasilishwa kwenye bunge la kitaifa ili kupigwa msasa, huku kamati ya uteuzi ikiwataka wananchi kuwasilisha hoja yoyote iwapo wana tatizo na waziri yoyote aliyeteuliwa hapo awali. Daniel Kariuki, KTN News, katika ikulu ya Rais, Nairobi.
Naam, mtazamaji, kando na baraza la mawaziri